Naitwa Jack Muro, Nyota ya Warembo, Karatu. Saluni yangu iko maeneo ya barabara ya Redstone, karibu na Ice Garden. Tunasuka, tunahusika na masuala ya dawa, kuritachi nywele, kuanza dawa, nywele za dawa za aina zote tunahusika nazo hapa kwetu. Tunauza pia nywele, ni wauzaji wa nywele aina zote, original na nywele za kawaida. Tuna dawa aina tofauti, kuanzia za boksi mpaka za makopo. Tunasuka watoto, tunauza boneti aina zote, urembo wa nywele aina zote pia unapatikana kwetu. Tunapokea wanafunzi, tunafundisha wanaopenda kujifunza mambo ya ususi, pia tunafundisha urembo. Wa kike, wa kiume, yeyote anayependa mambo ya urembo anakaribishwa. Nyota ya Warembo. Wengi wananifahamu kama Jack Muro, lakini saluni inaitwa Nyota ya Warembo kwa sababu tunahudumia warembo. Wanaume pia tunahusika nao, wakitaka kutengeneza finger coil tunahusika pia na finger coil, wakitaka dread tunahudumia wanaume kwa njia hizo. Wapo pia wanaopenda kusuka, pia tunasuka wanaume. Mimi nina muda mrefu tangu nianze mpaka sasa hivi na miaka 21 kwenye hii kazi. Kwa hiyo ni mzoefu. Kila ninachokifanya nafanya na uzoefu nacho. Kiwe cha zamani, kiwe kipya kinachotoka sasa hivi, vyote navihudumia. Knotless kwanza ndo staili pendwa, ambayo ndo staili ambayo imekaa miaka yote, yani tangu ilivyoanza mpaka sasa hivi haijawahi kuchuja. Kwa hapa kwetu yani aina zote za nywele, crochet, kushonea, weaving, extension, yani weaving aina yoyote. Natambulika sana kwa extension. Kwenye extension niko vizuri sana. Weaving aina yoyote mtu akija nayo awe na nywele fupi au refu, mimi na uwezo wa kumdesign kichwani na akatoka vizuri. Kwenye staili zingine yoyote mtu atakayokuja nayo ni yeye mwenyewe. Yeye akija akionyesha picha yake, hata ameitoa huko mtandaoni. Kwanza napenda kuwashauri watu, namwambia tu mtu ingia mtandaoni, angalia staili inayo trend, ilete tusuke. Na wanatafuta kweli, wakiipata tunasuka na kinatokea kama alichokuwa anakitaka. Bei tofauti. Knotless bei yake iko juu kidogo kwa sababu na muda wake pia wa kusuka uko nani ni mrefu kidogo. Ila extension ni nywele ya bei ya kawaida sana. Tunaisuka kwa 10,000. Extension ni 10,000. Knotless tunaanzia 25,000, kila kitu kwetu. Yaani mtu anakuja tu anakaa anahudumiwa. 25,000 akija nao tunaanzia kusuka knotless. Kuna kubwa pia zaidi ya hapo anaweza ikapatikana 20,000, 15,000, ila saizi ya kawaida 25,000. Ai, extension naweza kusuka hata watu 15 kwa siku moja. Mpaka jioni ile kufunga sijui saa 2. Kwanza kufunga hatuna muda kamili. Ni muda wateja wanaoisha, hata waishe saa 6 si tupo. Boni straight yani hiyo kwanza hata naikataa kabisa. Maana nilisuka mtu nikasuka siku 2, kwa hiyo hiyo sitaki. Bei yake ni nzuri kweli, ni 150,000, lakini ile staili mimi sitaki kwa sababu wahudumu sina wahudumu wengi. Ile inahitaji uwe na wahudumu wa kutosha. Mteja mmoja akishuka na watu 4 au 5 anawahi kumalizwa, lakini mkiwa wawili au watatu hawatoshi. Hapana. Yaani watoto kwanza mimi yani naona kipaumbele changu ni watoto, wananipenda sana. Yaani mimi watoto ndio maana hata hapo nje nimeandika tunasuka watoto. Wananipenda kwa sababu najua namna ya kudili nao. Kuanzia steaming, tuna kofia zao za steaming za watoto. Hawatumii hizi kubwa. Wana nani zao special kwa ajili ya kulisha nywele zao. Kwa hiyo ninavyowahudumia nawahudumia kuanzia kulisha nywele mpaka kuwasuka. Na wazazi wao wananiamini, wananiachia watoto. Maharusi napamba, ila sijabezi sana kwenye maharusi. Ila ikitokea nikipata oda za maharusi huwa napamba. Changamoto kwenye biashara. Yaani changamoto ya kwanza kweli ambayo yani hata ni nini? Ni wateja. Mteja anakuja na kukuta na wateja anakuuliza, kwa hiyo nikusubiri mpaka umalize wewe unayemhudumia. Kwa hiyo ina maana anataka umwache yule uliye naye umhudumie yeye. Na yeye ndo amefika muda. Yaani hiyo ndo changamoto ya kwanza nayoionaga mimi, ambayo hata ukimjibu mteja anaweza kaona umemjibu vibaya. Hiyo ndo ya kwanza nayoiona ni changamoto sana. Sijawahi kurudia kumsuka mtu. Yaani sijawahi. Maana huwa namwambia kabisa, haya angalia kama hapo iko sawa sawa. Kwa hiyo mpaka tumalize, na maana aliridhika na kile kitu anachofanyiwa. Sijawahi kumsuka mtu nikamaliza tukafumua, labda niwe nimemwacha mhudumu wangu au amefanya kitu cha tofauti, lakini kwa mimi haijawahi kutokea. Nyota ya Warembo imenipa faida kubwa sana. Kwanza inanisomeshea watoto na mambo mengine makubwa sana. Yaani hao ndo wanatakiwa wachapwe. Hao waokote mawe.
Wamama wapambane jamani, hata akija saluni wakichambua tu rasta analipwa 2000 kwa mteja mmoja. Kwa hiyo akikaa nyumbani ni yeye ametaka. Kuchambua rasta haihitaji ujuzi. Kumalizia mikia ni kitu kirahisi sana kufundishwa mtu, hahitaji ujuzi mkubwa. Ni kitu ambacho ana uwezo wa kutoka tu nyumbani kwake akaenda akihudumia wateja watano na 10,000. Kwa hiyo kukaa nyumbani anakuwa amependa mwenyewe. Tunaweza ukachukua mdada vizuri unakaa naye hapa au kijana, lakini mnakubaliana labda mfano unamlipa laki au laki na nusu. Lakini akiangalia wewe anaona mbona huyu na mimi ananilipa laki na nusu, lakini yeye kwa mwezi anaingiza labda milioni au milioni 2. Kwa hiyo hataki. Kwa hiyo unakuta ni changamoto sana mhudumu wa saluni kudumu sehemu kwa muda mrefu. Kulingana na yeye mwenyewe anavyoona, labda anaona mbona unaingiza kipato kikubwa mimi siingize. Anashindwa kuelewa kwamba mimi gharama nazotumia pale, nalipa halmashauri, nalipa TRA, product zote ulizozikuta pale na vitu vyote ulivyovikuta ni vya kwangu mimi. Wewe kazi yako ukichukua hela yako hamna kitu unachoulizwa kodi ya nyumba wala kitu gani. Gharama zote ni mimi nazitumia. Kwa hata nikikulipa 100,000 bado kwako ni kubwa. Tofauti na mimi vile ambavyo unachukuliwa kama mbona mimi naingiza nyingi wewe unapata kidogo. Kwa hiyo hapa na tuchukulie kwamba sisi tunapata faida kubwa sana. Ukija kuchuja sana sisi hamna faida yote tunayopata, kulingana na mazingira na mahitaji ambayo tunakuwa tunayapata muda mrefu. Huo ninawapa ofa. Yaani mtu anaweza kuja na mwambie nunua nywele na kusuka bure. Au naweza nikawa mtu labda ambaye tumeishi nani muda mrefu namwambia njoo nakupa ofa ya steaming. Na steaming unakuta ni 15,000 au 10,000. Kwa hiyo mimi nakuwa nimemfanyia bure kabisa. Ni vitu ambavyo navitoaga. Yaani hiyo kwangu mimi sijali sana. Tulikuwa tuna retouch. Nimemweka dawa ya boxi hapa, ndo dawa yake anaotumia. Na sio dawa hii tu, tunazo dawa aina zote za boxi ziko hapa. Baada ya hapo tukamaliza, nikamfanyia treatment. Treatment ambayo ndo ile pale, ndo sasa hii yupo kwenye stima pale. Kazi kubwa sana tunaofanya sisi hapa kwetu ni kulisha nywele. Uje na nywele yako imekatika kiasi gani, sisi tunajua namna ya kuihudumia na product za aina nyingi. Kwa hiyo napendwa sana na watu ambao nywele zao zimeharibika, zimekatika, zimegoma kurefuka, na dili nao sana hao. Na sio nywele ya kawaida tu, hata dread. Dread pia inalishwa. Kwa hiyo ukija na dread yako tunaifanyia treatment vizuri, unairepea, unaondoka nywele ikiwa imelishwa vizuri. Kuna ambaye nilianza naye japo hatukaa muda mrefu, anaitwa Esther Msusi, ana saluni yake iko pale sokoni. Yaani yeye napenda sana juhudi zake. Yuko vizuri kweli, popote anaponisikia Esther Beauty najivunia yeye. Popote alipo najivunia yeye. Stima zote zinafanya kazi. Hii kazi yake ni kuchemsha nywele, ndio hiyo sasa tunaosema tunalisha nywele. Ukija uhakika wa kupata huduma zote unapata. Ndio maana tunao mastima ya kutosha, kuna hili, kuna lile kule ambalo ndio linatumika sasa hivi. Hii kazi yake ni kuchemsha nywele. Haya maji huku ndo analeta mvuke huku. Ule mvuke ndo unaulisha nywele. Unasaidia kufungua matundu ya ngozi. Kwa hata ile steam unavyoifanya ni tofauti na ule mtu ambaye anafanyia nyumbani ambaye hajavalisha, hajaingia kwenye hii. Ule mvuke unasaidia kufungua matundu ya ngozi. Kwa hiyo ile steam inafanya kazi kwa uzuri zaidi. Steam au treatment yoyote. Kuna hii hapa, hii tunatumia kwa ajili ya watoto. Maana watoto wote hawawezi kuenea huku, japo ana uwezo wa kuenea pia, lakini moto wa huku ni mkali kidogo tofauti na huu hapa. Na watu wazima pia ambao wanapenda hili, hawataki hili kwa sababu haya yanakuwa na moto mkubwa kidogo. Kwa hiyo wengi wanapenda haya, ndio maana ninayo na ninayauza pia hapa hapa kwa anayetaka. Hili ni dryer. Akishamaliza kutoka kule anakochemsha nywele, hii hapa anakuja kukausha. Tunazo, kuna steam za Jinaisi, ni steam pendwa sana. Zinajulikana kwa wanaozijua, wanazijua zote. Tuna conditioner, shampoo. Mitandao ya kijamii inapatikana Instagram, Jack Muro Nyota ya Warembo Karatu. TikTok pia napatikana Jack Muro Nyota ya Warembo Karatu. Facebook napatikana kwa Jack Muro. Facebook iko tofauti kidogo, napatikana kwa Jack Muro peke yake.